Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Naam, kwa moyo mkunjufu ni kukaribishe katika Kabumbu Show nyingine tunaozungumzia masuala kede ya kede yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na hata michezo inayochezwa na timu ya taifa ya Tanzania, na tukifananisha na timu nyingine ambazo zinacheza, ili mradi tu kuboresha ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Na leo tunachokizungumzia ni usajili. Dirisha la usajili limefunguliwa, baadhi ya timu zikiwa zimecheza mechi 9 na nyingine 10 badala ya zile 15 zilizotakiwa kuchezwa katika mzunguko wa kwanza. Haya matatizo ambayo yana asili yanayotokea katika ligi kuu ya Vodacom ama kwa uongozi mzima wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ndio sababu ya timu yetu kutokufanya vizuri katika kimataifa, vilabu pamoja na timu yetu ya taifa. Hiki ndio tunachokijadili kwa siku ya leo. Karibu sana. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Suleiman Matola. Usiondoke, Vodacom wapo na sisi tupo na wewe, tutarejea.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kutuamini na tumerejea. Umetoka kusikia maneno mazuri kabisa kutoka Vodacom na sisi bado tupo nao kwa ajili ya kile kitu ambacho wanachotuhudumia. Alimai tumezungumzia Matola, tumeitazama ratiba ligi kuu ya Vodacom, lakini pia usajili umefunguliwa na wiki hii usajili umefunguliwa, lakini Tanzania tulikuwa katika simanzi, kitu ambacho nachokilenga ile mabadiliko ya ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ndio sababu ya timu ya taifa na vilabu vyetu vinavyoshiriki kimataifa vikifanikiwa vinafanya vibaya.
Au ukiangalia kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ligi kuu pamoja na performance ya timu ya taifa au vilabu vinavyoshiriki ligi kuu katika michuano ya kimataifa, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba wachezaji wetu wote pengine wa timu ya taifa, kwa mfano nikizungumzia timu ya taifa, wachezaji wetu karibu asilimia 90 labda na 8 wanacheza wanatoka katika vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu, ukiachilia mbali wachezaji watatu pengine Samatta, Ulimwengu pamoja na Mrisho Ngassa, lakini wengine wote hawa wanaathiriwa na ratiba hii hapa ambayo ya timu za ligi kuu. Kwa mfano tumeona kipindi hichi ambacho timu ya taifa inacheza katika mechi hizi, vilabu vimelazimika kukaa siku 40. Sasa siku 40 sasa na pre-season ya pili. Wakati pre-season wakati ligi inaanza timu huwa inatoka kwenye pre-season kwamba imeshafanya maandalizi ya wachezaji. Kwa hiyo wanapocheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, wachezaji wanaanza kupiki. Sasa wanafika katika mechi ya 9, mechi ya 10 wanapumzika tena kwa kiwango cha siku 40. Kwa hiyo kwa kiwango fulani inashusha viwango vya wachezaji. Kwa at the end of the day makocha akina Selemani Matola wana struggle tena kuanza kurudisha viwango vya wachezaji wao, na hata makocha wa timu ya taifa at the end of the day matokeo ya timu ya taifa ndio kama hayo ambayo tuliyopata siku ya Jumanne kule Algeria.
Matola, unachangia vipi kweli unalozungumzia?
Mimi siko mbali sana na Ali. Niko kabisa kabisa, ni ina uhusiano mkubwa sana kwa sababu hii inatupa tabu sana hata walimu, kwa sababu mwalimu unachukua programu yako kutengeneza timu kutokana na ratiba ambayo inapeanwa na TFF, lakini ratiba ya TFF unapewa ambayo kabisa unaona kabisa mzunguko wa kwanza utaisha hivi, lakini katikati wajikuta mambo yanaingiliana na wazewe, ratiba inavurugika kabisa. Kwa hiyo inachangia kiasi kikubwa sana kuweza kufanya vibaya katika timu za taifa.
Na hiki ambacho kinakuwa kinatokea Matola, nikuuliza, ambao umekuwa kwenye timu, mechi 9 au 10 zimechezwa, alafu dirisha usajili na sajili, wachezaji wanaosajiliwa kweli wanakuwa ni hitaji muhimu kwa timu kwa hizo mechi 9 ambazo wamecheza, wameshajua ni mtu fulani anatufaa?
Inakuwa ni ngumu sana yani kujua ni mchezaji muhimu kwa sababu mechi zenyewe kwanza ni chache jua tunazocheza unajua, alafu linakuja kufunguliwa dirisha dogo la usajili, mchezaji saa nyingine hajapata nafasi ya kutosha unajua. Kwa hiyo mimi naweza kusema inaweza kachangia kiasi kikubwa sana uweze kupata mchezaji ambaye anakuwa sio sahihi kwa kipindi hicho.
Na ni kweli kwa dirisha kweli kufunguliwa dirisha wakati timu hazijacheza, hazijamaliza mzunguko wa kwanza. Maana yake of course timu ni ndogo, timu 16 ni chache, lakini angalau basi zicheze mzunguko wa kwanza, yani wao wameshamaliza timu 15, kwamba kila timu imeshaiona kila timu iliyocheza inayoshiriki katika ligi, kwa sababu raundi ya pili inakuwa ni mechi za marudiano. Angalau kuanzia hapo ndio unaweza ukafanya usajili sahihi kutokana na mahitaji ya timu yako. Lakini umecheza mechi 9 tu, ndio sometimes pia unaona wachezaji wanaachwa kwenye timu.
Au wachezaji wanasajiliwa kwenye timu kipindi cha dirisha dogo, alafu anakwenda kwenye hiyo timu anajikuta yeye anakaa benchi, kwa sababu maana halisi ya dirisha dogo ni kuchukua mchezaji afike pale afanye kazi. Wakati wa usajili ya dirisha kubwa ndio unaweza kusema msajili mchezaji kwa ajili ya kuja pale pengine aanze kujifunza, azoee, au baada ya miaka miwili ndo aweze kupiki. Lakini dirisha dogo maana yake una upungufu sehemu fulani, unamsajili mchezaji ili aje kuziba lile pengo. Sasa ndio sababu pengine inatokea wachezaji unamuona anaachwa, alafu anakwenda kwenye timu nyingine unamuona ana perform kiasi ambacho mtu mwenyewe kocha huamini kwamba huyu ndio mchezaji ambaye nilikuwa nao, lakini haukumpa nafasi.
Pengine wasimamizi wa bodi ya ligi na TFF kwa ujumla hawalifahamu hilo kama wanakosea Alimai.
Of course kunakuwa na changamoto nyingi, kwa mfano changamoto za timu ya taifa. Kwa hiyo wanashindwa kuwa na kipaumbele, kwa sababu lazima kunapokuwa na vitu vingi lazima kuwe na kimoja ndio kiwe kipaumbele. Kama kipaumbele ni ligi, basi haya mambo mengine yote itabidi yafuate utaratibu wa ligi. Kama kipaumbele ni timu ya taifa, basi mambo mengine yote haya itabidi yafuate ratiba ya timu ya taifa. Sasa kikubwa hapa ni kuainisha kipi kipaumbele, kwa sababu ukisema uchukue kila kitu at the end of the day ndio hivi inatokea kwamba mnacheza dirisha dogo mechi 9 mnafanya usajili.
Lakini yote kwa yote, hata kama anavyoongea Alimaya, ujue sisi timu ya taifa imekuwa inavuruga sana ratiba ya ligi, kwa sababu sisi tumekuwa tunaenda tofauti na wenzetu. Wenzetu wamekuwa timu ya taifa inaweza kukutana siku 3 kabla, siku 4 kabla, lakini sisi unakuta mwalimu anaomba anataka timu yake ya taifa ikakae karibuni wiki 3. Na ndio maana imekuwa inaingiliana sana na ligi ujue. Kwa hiyo labda na sisi tungefuata kama tunaiangalia ligi kweli anavyosema Ali, basi tuangalie ligi na tufuate kama wenzetu wanavyofanya. Unaweza kuita timu ya wachezaji timu ya taifa siku 3 kabla, inaweza kutusaidia kutokuahirisha sana mechi kama hii.
Alimaya alizungumzia inategemeana na wamewekeza kipaumbele kitu gani. Labda wao wamewekeza kipaumbele ni timu ya taifa kwanza, ndio maana inapotokea wanahitajika kambi, ligi inasimama kwa muda tofauti na timu na nchi nyingine ambazo wanafanya. South Africa timu ya taifa inakuwepo kambi na ligi inacheza, lakini sisi tunasimama. Kipaumbele cha TFF ni timu ya taifa.
Sababu moja na kipaumbele, lakini kanuni ya FIFA iko hivyo kwamba ni regulation kwamba mchezaji wa timu ya taifa anatakiwa aitwe siku 3 kabla. Kwa hiyo timu ina haki ya kukataa, kwa sababu wachezaji wanamilikiwa na vilabu, na vilabu ndivyo vinavyowalipa wachezaji, na timu ya taifa wanakaa muda mchache tu wakati wa mashindano ya timu ya taifa. Ndio sababu mchezaji kwa mfano kwenye World Cup ndio muda mrefu zaidi anapewa, kwamba anapewa nafikiri zaidi ya wiki moja au siku 10 kwa ajili ya kwenda kwenye World Cup. Lakini katika mechi hizi za qualifying au mechi nyingine zozote, mchezaji anatakiwa aondoke siku 3 kabla ya mechi, na ndio vilabu vimepewa haki, kwa sababu vilabu ndio vinalipa mishahara, vilabu ndio vinasajili, mchezaji anaumia, klabu ndio kinaingia gharama ya kwenda kumtibia. Kwa hiyo vilabu ndio vinamiliki. Sasa ni swala la kuangalia kipaumbele, lakini pia na kuangalia maslahi pia ya vilabu.
Hii ndio inaonyesha ligi yetu kwamba ni ya kipekee kwa sababu kwa mfano Yanga amecheza michezo 9 na kuna baadhi ya mechi hajacheza nao kama Ndanda. Ina maana sasa inapotokea mchezaji mwingine anaondoka kwenda kuchezea Ndanda, anaweza akacheza na Yanga mara 3, akajirudia akacheza na Yanga kwa sababu kucheza nayo tena marudiano anacheza. Hii ndio ligi kuu ya Tanzania bara. Tutarejea kuja kusoma kilichotokea katika ukurasa wa Facebook, usisahau, pamoja na tutaitazama mechi ya Taifa Stars dhidi ya Algeria kwa michezo yote miwili iliyochezwa.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Na nikupe shukurani kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Unatazama sisi vitu tunavyozungumza, lakini pia unakuwa unapata vitu vizuri kutoka Vodacom. Tumerejea kusoma kila ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Nawe kama hujatuma, tazama mapema siku ya Jumatatu, utakuta mada tumeweka katika ukurasa wetu wa kule Facebook. Unatuma message au unachangia kwa kila ambacho tunakuwa tumekiweka. Bubebelwa Ishengoma anasema dirisha hili lipo kwa ajili ya kuzibeba timu fulani na kuwaonea wengine. Lakini pia Abdul Karim anasema ndio mpira wetu, halafu tunataka kucheza World Cup, hapo tunajidanganya. Frank Masimba anasema viongozi wa Simba fanyeni usajili mzuri. Lakini Halifa Suleiman anasema kumbuka kauli ya mzee wetu kuwa Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Lakini Kiaka Onoka anasema vitu ambavyo tunatakiwa kuwa Kuwa navyo ili tuweze kusonga mbele kwenye soka hapa Tanzania ni mfumo, uandaaji wa timu na vitu vingine ambavyo kaviandika pale. Daudi Luyungu, mimi nakwambia mipango mibovu inaanzia kwenye ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ndo inayosababisha kuua soka. Mohamed Dos Santos anasema ni moja ya sababu inayotufanya tusifanye vizuri. Tony Festo, mfano hai wote tumeuona au kusikia Algeria. Na mutu ya watu anasema viongozi wa TFF nao wajiangalie kwa uelewa wao, walifikiri kuwapania wachezaji wa kigeni katika vilabu hapa Tanzania ndio timu ya taifa itapandisha viwango. Pati Elias anasema tuna kila sababu ya kufungwa goli 7. J Wiz anasema Algeria 7 wakiwa wanaonyesha hivyo. Lakini Niko Milima anasema ni kasoro kubwa na sidhani kama tutakuja kushtuka, yawezekana huu ni usingizi wa kifo, hakuna duniani staili ambayo inafanyika kama hakuna nchi Tanzania, nje ya Tanzania ambayo labda pengine inaweza ikawa inavuruga ratiba kama Tanzania.
Hapana. Ukiangalia ratiba za ligi nyingine bado kuna ligi ambazo sisi tuko vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano ratiba ya ligi kama ya Burundi au ukiangalia ratiba kwa mfano ya ligi kama ya Rwanda na kuna nchi nyingine nyingi tu ambazo ukilinganisha na ligi yetu bado unaona kwamba sisi tuna nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi kuliko ligi nyingine, ingawa sisi wenyewe bado hatujagundua potentiality tulionayo. Ukitaka kujua hili, uliza wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi hii hapa ambao wanatoka katika nchi za jirani. Uliza kwa mfano mchezaji anatoka Kongo au mchezaji anatoka Rwanda, anatoka Burundi, hata Kipre Cheche anatoka Ivory Coast. Ukimuuliza ushindani uliopo na upenzi wa mpira wa watu uliopo ukilinganisha na maeneo mengine, hapa sisi kwetu tumejitahidi sana, ingawa bado tunaangushwa katika baadhi ya maeneo kama hayo, masuala ya administration na masuala ya ratiba.
Matola Kiaka Unoko anasema tatizo ni mfumo, kama tukiamua kutumia 442 basi lazima tupate wachezaji wanaotumia mfumo kama ule. Tanzania tuna mfumo gani ambao tunatumia, mfumo mama wa Tanzania?
Hatuna mfumo mama. Yaani hiyo ni baadhi ya nchi kama vile Spain ndio wanakuwa na mifumo kutoka kwenye vilabu, lakini sisi kila klabu inatumia mfumo wake. Kwa hiyo unakusanya wachezaji ambao kila mtu anatoka kwenye timu ambao anacheza mfumo wake, and then ndio mwalimu anakuja kutengeneza mfumo wake ambaye anaweza akajua tutamsaidia vipi kwenye timu ya taifa.
Tumeyazungumza sisi, tutarejea sisi baada ya kumpisha Frank Charles Gibebe mwenzetu yuko mtaani anazungumza na wadau.
Karibu sana mtazamaji, ni wakati mwingine tunakutana hapa ndani ya Kabumbu Mtaani baada ya kutoka kwake Jonas Emmanuel Maziku. Mimi ni Frank Charles Gibebe, tuzungumze mengi, lakini kubwa tutakachokitazama hapa ni mfumo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya dirisha la ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kufunguliwa, hata raundi ya kwanza haijamalizika. Hili ndio nazungumza na wadau ndani ya Kabumbu Mtaani, na leo tuko hapa uwanjani ndipo nitazungumza mengi sana ambayo ameweza kuchukua nafasi na kikubwa utakisikia. Karibu sana. Tumeshuhudia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF tangaza dirisha la usajili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara likifunguliwa, huku tukiwa bado tuna mechi mkononi za raundi ya kwanza. Hebu tulizungumze hili, wewe kama mdau, hii unaona ni sahihi? Ndio maendeleo ya soka katika nchi yetu ya Tanzania, hasa ligi kuu?
Ni mapinduzi ambayo TFF wamekuja nayo, wameyaweka, lakini kikawaida mchezaji kama mchezaji au timu, ili tuweze kupata mafanikio hata katika timu ya taifa, tunahitaji mchezaji apewe mechi nyingi za kucheza, iweze kufahamika performance yake kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho katika raundi ya kwanza imefikia wapi, kuangalia mapungufu yake, na timu kama timu kuangalia wapi ambapo inaweza ikaboresha na wapi ambapo inaweza ikajaribu kuangalia kukavia zile nafasi ama mianya iliyokuwa waziwazi.
Kwa hiyo hii kasoro tunayoiona inachangia pia timu yetu ya taifa kutofanya vizuri na hata baadhi ya vilabu kutofanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ama wewe hili unalionaje?
Ya, inaweza ikachangia kwa sababu wachezaji wanaocheza wanacheza uwanjani wachezaji 11, lakini mechi wamecheza raundi 8 tuseme zimechezwa. Katika raundi 8 unaweza kukuta kuna mchezaji kasajiliwa amecheza mechi 2. Je, katika mechi 2 unaweza ukamhukumu? Hapana, huwezi ukamhukumu.
Kwa timu ya taifa naweza nikasema hapana. Lakini kwa ligi bora naweza nikasema ndio. Kuhusiana na timu ya taifa, mfumo wa academies, yani programs ya youth imekuwa ni mbovu. Lakini kingine ambacho tulitegemea kwamba bodi ya ligi, uwepo wa bodi ya ligi kusimamia hizi ligi, kwamba tumepunguza mzigo kwa TFF katika upangaji wa ratiba na nini, vyote vimechangia. Lakini kimsingi ninachoweza kusema kwamba kwa mfano sisi timu yangu mimi nashiriki ligi daraja la pili. Mfumo wa usajili wa system wa TMS umefunguka saa 6:01, yani siku ya Jumapili, ikiwa timu yangu imecheza mechi moja.
Mechi moja.
Sasa na sisi tupo katika mfumo huo, kwa hiyo we are not only flabbergasted but of course astonished kuona kwamba ligi inaendeshwa katika mfumo huu, kwa sababu ukitizama hata timu ya taifa huwezi ukalaumu ukasema bwana timu ya taifa haifanyi vizuri kutokana na ratiba, timu ya taifa haifanyi vizuri kutokana na mfumo wetu. Lakini TFF wawe makini sana na huu upangaji wa ligi na ratiba. Kimsingi ni ratiba ya ligi kuu ya Vodacom, ratiba za ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili ambazo zinasimamiwa na bodi ya ligi. Hapo ndio wanapokosea. Ligi haiwezi kuwa na msisimuko wakati ligi mbovu. Ligi inakuwa na kwa sababu hakuna uwiano baina ya timu zile tatu zenye uwezo na timu zinazosalia.
Kwa hiyo hakuna hata msisimko.
Pangekuwa na division kwamba hawa bodi ya ligi kazi yao ni nini, kamati ya ligi kazi yake ni nini.
Bado tunazungumza na wadau wa soka. Hiki ambacho tunakishuhudia kinatokea kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa kwa upande wa ratiba na mfumo mzima. Lakini tumeshuhudia wiki hii dirisha la usajili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inafunguliwa, wakati huo raundi ya kwanza haijamalizika. Timu zimecheza mechi 9, mechi 10. Kama mdau wa soka, nafikiri haya ndio maendeleo ya soka kweli ama una mawazo mengine?
Hapana, haya si maendeleo ya soka kwa sababu mpaka dakika hii kuna baadhi ya wachezaji hawajatumika katika vilabu vyao, na kama hawajatumika unajikuta kwamba dirisha dogo limetokea, unakuta yani maamuzi kwanza ya kocha anakuwa hajui kwamba timu yake iko vipi. Kwa hiyo tunaangalia hata kwa wenzetu kule Ulaya wanavyofanya kwamba unajikuta kwamba mtu anatumia wachezaji wake wote ndani ya msimu, yani nusu msimu, anakuwa anajua kabisa kwamba afanye hili afanye hili, lakini kuliko sisi tunacheza mechi chache alafu tunafungua dirisha dogo. Kwa hiyo tunawapa ugumu sana makocha.
Lakini pia hebu sasa ushauri wako kwa ujumla kuhusiana na hili ili tuweze kuondokana na haya.
Mi ushauri wangu ni kwamba nawashauri sana TFF kwa sababu sisi bado tuko chini sana kisoka. Kwa hiyo nawashauri kwamba tu tunaiga hata nje kidogo. Kwa hiyo wanabidi waangalie mfumo wao wa ligi kustopisha mara leo hii mara kesho hii. Umeona?
Kimsingi mfumo bado mbovu. Usajili wa awamu ya pili ambao ni katikati ya msimu ufanyike, alafu ligi bado haijaisha. Mfano mwanzo tuliona watu wamesimamisha ligi kwa ajili ya mechi za Zanzibar zilizokuwa zinafanyika ili ligi kule. Kwa hiyo huku ligi inasimama, kule michuano inaendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba bado ratiba ni mbovu. Mfano juzi mimi nilikuwa naangalia ligi ya South Africa. South Africa timu ya taifa wanashiriki kule, wanacheza na Angola, lakini ligi yao inaendelea kama kawaida. Kwa nini sisi ligi yetu inasimama? Leo tukihitaji mchezaji mbadala wa Samatta tunaweza tukampata wapi? Tazama timu zetu wenzetu Ulaya wanawaandaa. Leo Messi akitoka kuna mtu anaandaliwa mbadala wa Messi. Sisi hatuna hiyo taratibu. Tunazipata wapi wakati mfumo wa kuandaa wachezaji wadogo tumeua?
Hebu tumalize na ushauri sasa kwa shirikisho. Tunataka kutoka hapa twende kwingine, tutafika?
Kwa mfumo bora tutafika, lakini kwa mfumo huu hatuwezi kufika kwa sababu TFF wana ratiba tuseme takriban dunia nzima na michezo yote jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo wanafahamu baada ya ligi hii itafuata ligi hii, baada ya ligi hii itafuata ligi hii. Lakini kwa nini tusubiri ligi hizo za wenzetu, sisi za kwetu isimame?
Aya, asante sana, asante sana. Huyu alikuwa ni Alfred Mpangala miongoni mwa wadau wa soka, lakini pia nimezungumza na wadau wengi wa soka, umesikia maoni yao. Hayo yalikuwa ya mtaani na umeweza kujua kinaga ubaga kile ambacho amekizungumza. Mimi najua na natambua ya kwamba tumezungumza mtaani sisi, lakini Jonas Emmanuel Maziku akiwa na wachambuzi studio watalichambua kwa kina hili. Usiondoke. Mimi ni Frank Charles Gibebe, asante sana Vodacom.
Shukran sana Frank Chazi Gibebe ukiwa umezungumza na wadau wa soka. Sijaelewa leo ukiwa umevaa vazi gani, ila sisi turejee. Taifa Stars wamecheza na Algeria mchezo wa kwanza, Tanzania tunatoa 2-2, mchezo wa pili Algeria tunafungwa goli 7-0, ina maana goli 9-2. Tanzania tumekosea sehemu gani Almai?
Ukisema tumekosea sehemu gani ni swali moja ambalo linahitaji jibu ni moja tu jepesi, kwamba wenzetu wametuzidi.
Nje ya uwanja, na mimi nataka nje ya uwanja.
Wenzetu wametuzidi katika maeneo yote, katika maeneo ya mpirani kwa maana ya wachezaji, katika maeneo ya uzoefu kwa maana ulinganisha wachezaji wetu uzoefu wao na uzoefu wa wachezaji wetu, na katika maeneo pia ya uzoefu wa benchi la ufundi. Katika maeneo yote hayo matatu wametuzidi, kitu ambacho kimepelekea sisi of course mechi ya kwanza ile kwenda sare na mechi ya pili kufungwa bao 7-0.
Kwa maana yako kuna vitu vile naviona, kuna talent na experience na professional. Kwa hiyo Algeria wana professional, sisi tuna talent, au hata talent wametuzidi. Mimi naamini Tanzania tu kwa mchezo tuliocheza Tanzania, wachezaji wa Taifa Stars wameonyesha vipaji vikubwa kuliko Algeria, au ni kimbini, ilikuwa ni mbinu?
Hatujawahi kuwa na matatizo ya vipaji Tanzania. Hii narudia tena, matatizo ya kutokuwa na vipaji hajawahi kutokea.
Na of course Tanzania, Afrika kuna vipaji huwezi kulinganisha na sehemu yote, lakini tunachoshindwa ni masuala ya kuviendeleza vile vipaji ili kutuletea matokeo, kwa sababu kipaji peke yake haikusababishi kupata matokeo. Unahitaji kipata kipaji alafu uingize maarifa, of course pamoja na uzoefu unaingia ili kuweza kuipatia timu matokeo. Lakini kwa swala la kipaji hatujawahi kuwa na tatizo.
Matola mwalimu, tumekosea wapi ndani ya uwanja kwenye pitch?
Mimi naweza siko mbali na hali, mimi naweza kusema kwamba labda ni ukomavu wa wachezaji wetu. Ukiangalia kama mechi ya kwanza ili tumeweza kutoka 2-2, lakini kama tungekuwa tumeonyesha ukomavu tulikuwa tayari tuna goli 2-0. Kwa hiyo labda tungeenda Nigeria tulikuwa tuna goli 2 kidogo ingeweza kutusaidia, lakini baada ya kuwa wale jamaa wamerudisha zile goli 2, ukiangalia wachezaji wetu wote baada ya kusawazisha walikwenda down kabisa. Hata ukiangalia mechi ya marudiano na kwenda kucheza unaona kabisa tayari wachezaji washajua kabisa kwamba sisi tayari tushafungwa tayari.
Hebu tupitie jumbe chache kutokana na hili nalo. Iwe Nicholas anasema wachezaji hawana uzalendo kwa nchi yao. Maoni mwaka wa 2020 hakuna lolote. Na Tumwa Mosi. Gerard Pancras anasema sawa, Algeria wako juu yetu ila waamuzi bado sana Afrika. Badru Boni anasema na Mindondi Mtwara, sioni kama kuna tatizo la kocha au wachezaji wala kamati ya maandalizi, sema hujuma za Waarabu na marefa ndo zimetuangusha. Hebu tumtazame Frank Charles Gibebe tena, yuko anazungumza na mchezaji wa zamani wa timu ya Young African na timu nyingine Moro United, Idi Moshi Shaban, akizungumza na hili ambalo tunaloliweka sisi.
Kwanza kabisa tuzungumzie mfumo wa uendeshaji wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa ujumla. Wewe kama mdau wa soka lakini pia mchezaji wa zamani, unautazamaje?
Mfumo kwa kweli mi naona bado unahitajika mabadiliko. Ligi kidogo timu ziongezeke kwanza, wachezaji wapate kupata kucheza muda mrefu na mechi nyingi. Nafikiri ligi itakuwa ni nzuri na tutapata wachezaji ambao wenye uwezo zaidi.
Enzi zenu kabla kuna kitu kuuliza, enzi zenu wakati mnacheza timu zilikuwa chache pia, lakini kuna ushindani fulani ulikuwa unaonekana. Sasa hivi shida ni nini?
Timu zilikuwa chache lakini ligi ilikuwa nyingi kwa sababu kulikuwa kuna daraja la 4, daraja la 3, la pili mpaka la kwanza. Kwa maana hata kama timu zilikuwa chache, watu wanaanza kupata uzoefu huku chini madaraja ya haya madogo ambao la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 4. Kwa maana ndio maana watu wakaonekana kuna ushindani. Ni kweli inachangia kwa sababu una wachezaji 30 wanaocheza ni 11, reserve wanakuwa 6. Sasa kuna wengine hawapati nafasi ya kucheza mechi nyingi, mtu anacheza mechi 1, 2, 3, hizo zingine acheze. Sasa utajuaje kama ka perform vizuri katika hizo mechi zingine? Mtu anaweza ka perform mechi 2, 3, hizi zingine hachezi. Sasa hiyo nao inakuwa ni tatizo mojawapo. Mimi nachoweza kusema kwamba wachezaji inabidi wabadilike kwa sababu sasa hivi mchezaji anajua tu kabisa kwamba mimi nicheze nisicheze, posho yangu iko pale pale. Sasa zamani ilikuwa vitu kama hivyo hakuna. Unapoperform vizuri uwanjani, unapojituma, unajitolea, ndio unapata maslahi mazuri, tofauti na sasa. Sasa labda nafikiri kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike kati ya wachezaji na labda uongozi wa timu na viongozi wengine ambao wanasimamia timu.
Jambo lingine, baada ya soka wachezaji wengi mara nyingi wanajikita kwenye kozi za walimu ili waweze kufundisha kandanda, kufundisha soka. Wewe sijui kwa upande wako hili vipi? Unajipanga na wewe pia ama?
Wazo hilo nilikuwa nalo sana na nishaambiwa sana, lakini mimi kiasi fulani nakuwa na sita kuchukua kozi hizo kwa sababu kwanza wachezaji wetu wa sasa hivi wanajua zaidi ya mwalimu, kwamba wewe utakuwa mwalimu lakini utamuelekeza kitu fulani, ataona wewe ushapitwa na wakati, labda vile unavyomuelekeza si sahihi, wakati wewe tayari ushacheza siku nyingi, ushasoma, ushapitia kozi za ualimu.
Naam, mtazamaji, huyu alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya Young African lakini pia Moro United na Mirambo ya Tabora. Tumezungumza naye mengi sana, Idi Moshi Shabani, ambaye umeweza kusikia ushauri wake. Lakini kumbuka ni kaka pia wa mchezaji anayesakata kabumbu hivi sasa katika klabu ya Mbeya City, Haruna Moshi Boban. Ni fursa nyingine ya kurejea kwake Jonas Emmanuel Maziku. Asante sana.
Kutoka kumtazama Frank Charles Gibebe, asante sana kwa kuzungumza na Idi Moshi Shabani kwa yale ambayo kayatilia neno kwa hili ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo. Cha ziada Alimayai, tunaelekea katika michuano ya challenge.
Na timu yetu hii ya Kilimanjaro Stars ambayo sasa ndio imekuwa chini ya Kibaden.
Watanzania wanatakiwa kuwa na subira, na siku zote unajua katika mpira kila siku unajifunza, kwa sababu matukio kwenye mpira unajua hajirudii. Yaani kila siku unapokutana na tukio jipya unajifunza. Kwa hiyo mimi naamini kwa mechi hizi mbili ambazo waliopata nafasi ya kucheza wamejifunza, na hata benchi la ufundi limejifunza. Kwa hiyo tuendelee kujifunza katika michuano ya challenge. Kwa hiyo ni michuano ambayo sisi tunaona kwamba tunawamudu watu wa maeneo haya. Kwa hiyo tunaweza kaenda kwa nia kutaka kuchukua lile kombe.
Kwa hiyo tunaweza tukachukua. Nakumbuka Algelo alishaniambia kumtoa ni issue.
Tunaenda kwa nia. Tunaenda kwa nia kutaka kwenda kulichukua kwa sababu ni watu ambao tunawamudu.
Mimi nafikiri tusahau yaliyopita, lakini kama tutaweka wachezaji na benchi zima la ufundi ukiweka akilini kutokana na mechi iliyopita, tunaweza ikatusababisha tukafanya vibaya, lakini tusahau kweli tushapoteza goli 7, tusahau yaliyopita, tufocus katika ligi ya challenge.
Kwa kumalizia Matola, kwa kifupi tu, wiki hii ukiacha Taifa Stars, mtu ambaye ka make big story ni wewe Matola kuondoka Simba. Tukuone wapi? Mimi sitaki sababu, tukuone wapi? Tugange
Mimi nafikiri baada ya wiki moja nitakwambia nitakuwa niko wapi, lakini kiukweli tayari nishapata ofa nyingi sana, kwa hiyo wiki itakayokuja nitatangaza nitakuwa.
hata fununu basi kidogo.
Nafikiri atakuwa anajiunga na Yanga kama sikosei.
Yanga uko tayari kujiunga na
Mpira ni kazi yangu, nitafanya kazi sehemu yote.
hii ndo radha ya Kabumbu Show. Tunazungumza mengi sana na ambayo mengine unakuja tegemea kuyafahamu, unafahamu kiundani zaidi. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko kwa pamoja na wachambuzi nguli wa soka Ali Tembele pamoja na Suleiman Matola. Endelea kuitazama kila Ijumaa na marejeo yake Jumamosi Kabumbu Show ya East Africa TV. Mchezaji wa wiki anafuata, alafu sisi tutakutana wiki ijayo.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Godfrey Juma Mzola. Historia yangu ya mpira ilianzia Mwembe Yanga pale Temeke. Baada ya kucheza hapo mpira, kuna viongozi wa shule ya secondary, Jitegemee Secondary School, wakaniona, wakanichukua, nikaanza pale form 1. Baada ya kumaliza form 4, ina maana pale Jitegemee nilikuwa nasoma free kwa ajili ya mpira. Kutoka hapo nikasikia Charles Boniface Mkwasa akaanzisha kituo chake cha academic cha mpira, ni pale maeneo ya Kinondoni Leaders Club. Nikaenda pale nikajiunga pale. Kufanya mazoezi kama muda wa miaka miwili hivi, miwili takriban mitatu. Baada hapo nikarudi tena nyumbani, ndio timu yangu ya kwanza kuchezea ni timu ya JKT Ruvu. Baada ni alikupo ni Haluko, Ramazani Haluko ndio alinifundisha. Baadaye nikajitambua kwamba mimi naweza mpira. Uwanjani naweza kucheza nafasi kama tatu. Naweza kucheza namba 7, namba 8 na namba 10. Ni Asmani Idi Chuji ambaye nampenda na ananivutia sana jinsi anavyocheza mpira. Nje ya Tanzania mimi ni shabiki wa Barcelona. Kwa labda kwa miaka hiyo ambayo unasema wewe, yani ningependa zaidi kwenda kuchezea timu ya tuseme TP Mazembe kama alivyokuwa Mbwana, Lionel Messi. Tukimzungumzia Lionel Messi, huwezi ukamzungumzia mchezaji mwingine yoyote. Ni mchezaji wa kipekee yani in short. Ni familia ya mpira. Hata brother yangu naye kacheza mpira. Na mimi kwetu ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Ni kujitambua. Ujue mchezaji kama mchezaji kwanza lazima hujitambue. Malengo yako unataka kufikia wapi? Na ukishajitambua basi utafikisha ndoto yako.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.